Vipi rafiki yangu?
Safi, nashukuru. Mwezi wa Ramadhani chungu cha 17 leo. Watu wanazidi kushuka, walikuwa wamepanda, watu wanashuka, na ndio maana hata monkali zenyewe zimeshuka sababu tupo kwenye kifungo. Tunachohitaji, mechi imeisha salama. Mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kusuluhu. Tumefungwa, lazima tukajiulize makosa yetu yapo wapi kiumbinu, na kocha wa Yanga akatuzidi kimbinu, wamepata goli moja, ndio maana limeisha mpaka dakika 90. Tunashukuru. Lakini kama shabiki wa Simba ambaye najua mpira na nakupenda mpira, ujue mpira hujenga familia bora, mpira unafanya watu mnajuana na watu wengi. Ukija kwenye upande wa Yanga pamoja na wa Simba, tukuja kujuana kwa sababu ya viwanja. Leo inafikia mashabiki kwa mashabiki, tunatoleana maneno machafu, tunatukanana mitandaoni kisa viongozi wetu, inakuwa haipendezi. Unakuta viongozi nao wanashindwa kutuongoza sisi mashabiki. Mwisho wa picha inakuja kuna vurumai. Kama mashabiki wa Yanga wanazidi kushikwa sana na viongozi wao, wanapotezwa katika mpira. Mimi ninachohitaji kuambia mashabiki wa Yanga wenye kuelewa na wenye D mbili, na waomba waelewe mpira sio mpira wa ngumi, mpira ni upendo. Wewe unakuja kiongozi wako anakuambia kaimbeni majukwani, hatuwataki bodi ya ligi. Wewe unamtuma ujinga au unamtuma kitu sahihi? Mimi ninachohitaji kusema kama mzee wa ungo, mimi ninachohitaji mpira siku zote watu wanakuja kufuata furaha. Kama mpira ngumi waseme, sisi wametupiga uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mazoezi, wametuzuia gari letu, lakini sisi wanyonge tumetulia. Leo unakuja wewe kisa mechi kugairishwa, unakuja unatoka maneno kibao. Wewe mara ngapi uligairisha mechi, ulikimbia uwanjani, mbona mechi ilirudiwa? Ulipewa pointi 3. 2021 nakumbuka. Saa 11 mechi iligairishwa, ilipelekwa saa 1. Yanga kapeka basi yake kama alivyopeleka juzi, lakini hawajapewa hukumu yoyote zaidi ya pesa. Wamekuja mechi imerudiwa. Leo mechi imegairishwa, wewe cha kufanya ulize viongozi wamefanya vipi kama mechi igairishwe? Waliepusha msukamano, sababu wao mshaanza kuwapushi wachezaji wa Simba. Mechi inafuata kesho, mashabiki wameelewa, labda viongozi wao wamepigwa. Wewe kwenye uwanja kutakuwa kuna mechi, kutakuwa kuna ngumi, hatutoelewana. Na ndio maana bodi ya ligi wakatumia akili akasema mechi kesho isifanyaje, isichezwe, ikagairishwa saa 8. Tunataka tuwaulize Yanga, funguo alipata wapi saa 8 kuingia uwanjani? Hicho ndio kitu ambacho tunataka tuwaulize wao. Umeelewa?
Wao ndio walikuwa wenyeji wa uwanja.
Wenyeji funguo sio walisema anayo nani? Anao meneja uwanja. Leo nakuja mechi imegairishwa saa 8. Maana yake mechi ikishagairishwa uwanja unarudi kwa wahusika. Leo Yanga ameingia uwanjani, nataka tuulize funguo alipewa na nani? Maana yake wao ndio wanaohujumu uchumi wa nchi hii, wanatoa hongo, wanatoa rushwa ndogo ndogo, na ndio maana wanatuadhibu sisi. Simba ndio timu ya mpira pekee Tanzania, hakuna mpira Simba, hamna timu nyingine. Na ndio maana Simba tunafika robo finali zaidi ya mara 7 au zaidi ya mara 8. Yanga kafika finali juzi, anataka kutoa maneno kibao, alikaa miaka mingapi? Kuna wazee wamezeeka hawajawahi kuona Yanga yao imefika finali. Leo Simba imefika zaidi ya mara 7. Maana sisi tushazoea. Maana sasa kama unapokuwa umemoa mke, umekaa naye miaka mingi, maana unajua huyu ni mke wangu. Simba washazoea hilo. Leo wanakuja wakae wajiulize makosa yao yametokea wapi, mechi irudiwe, tukitimue, ili hapo ndo aonekane ubaya ubwela au gusaachia kwenye kwao.
Wanasema wanataka pointi 3, wao hawataki kucheza mechi.
Wanataka pointi 3 wakachukue Jangwani, sio uwanjani. Umeelewa vizuri? Wanataka pointi 3 wakachukue Jangwani pale kwenye tawi lao, kwenye tawi ambalo linakaa sehemu chafu hakuna. Umeelewa vizuri? Hakuna kwanza ofisi chafu kama za Yanga zinakaa Jangwani. Sisi tunakaa Msimbazi Center. Umeelewa vizuri? Tunakaa Msimbazi Center. Uchafu wetu wa center wote unaenda kule Jangwani. Umeelewa?
Sasa mtacheza na nani hiyo dabi?
Dabi, wasiete timu afu tuangalie pointi 3 watapewa nani kati yao au sisi? Tunachohitaji jeuri zao wanazopewa na viongozi wao wasiojua mpira. Wasilete timu. Mimi ninachohitaji wasilete timu, tuangalie pointi 3 wanazozitaka watapewa wao au sisi. Na hakuna rais mwenye kujua mpira kama Karia peke yake. Timu ya taifa imefika AFCON zaidi ya mara ngapi? Tupo hapa hapa, kuna watu kibao walikaa miaka mingi hawajawahi kuona AFCON. Yanga kafika fainali ya shirikisho, rais wao nani? Simba kafika robo fainali zaidi ya mara 5 mara 6, rais nani? Nampongeza Mama Samia kwanza, anatia hamasa nayo vile vile kwenye mpira. Magoli ya mama kila siku ndo anotia hamasa. Leo unakuja mnataka muichafue nchi kwa sababu ya mpira. Nyie mna wakili au mna utimamu?
Haitaki bodi ya ligi.
Bodi ya ligi hawaitaki. Wanipe sababu. Mbona sisi tuliopigwa hatukusema bodi ya ligi hatuitaki? Mbona sisi tuliopigwa hatukusema bodi ya ligi hatuitaki? Lakini wao mechi imegairishwa na bodi ya ligi, wao ndo wanaimba bodi ya ligi hawataki, na sisi hatuwataki wao. Tuone sasa kama kutachezeka. Na nachoahidi mzee wa ungo, mechi itachezeka, jeuri hawana. Umeelewa vizuri? Mechi itachezeka na jeuri ya kupa pointi 3 hawana.
Lakini pia kuna kauli ambayo aliyozungumza rais wa TFF Karia, imezua gumzo kweli, pengine wameitafsiri kwa namna moja au nyingine. Wewe upande wako umeitafsiri vipi? Kwanza umeisikia?
Nisikilize vizuri. Ukishakuwa kiongozi au ukishakuwa baba katika familia, lazima utumie muda mwingine Shuruti maana yake lazima utumie, lazima. Umeelewa? Kwa sababu kashaharibiwa tayari kiakili. Nyinyi ndio mnasababisha mpaka mechi zinafanyaje? Zinagairishwa. Leo anakwambia msitake, mtake mechi itachezeka, maana yake kashakwazika sana, mmemkwaza. Leo mnataka mumharibie ajira yake aonekane ni mbovu. Kama wewe utachukua jibu gani? Utasemaje? Utasema mechi itachezeka. Ndio alivyojibu. Mimi nampongeza. Kajibu kiushujaa na kajibu kwa weledi, hajamtukana mtu. Leo wanakuja watu wasioeleweka mitandaoni wanamtukana yeye. Umeelewa vizuri? Na ndio maana wamekosa ugali Simba. Simba anakaa watu wenye hela zao na watu wenye akili, wenye dimbili. Kama msemaji wa Kafu, semaji la dunia. Umeelewa? Kwanza hana papala. Hana papala. Hambagui mtu. Mechi angalia zocheza hapa KMC. Kakaa kwenye VIPB. Anakaa na kila mtu, hajaenda kukaa juu. Kwa nini? Anawapenda mashabiki na anaipenda timu. Huyo ndo msemaji pekee Tanzania nzima hakuna. Mimi ninachohitaji niwaambie mashabiki wa Simba, tuna timu nzuri na tuna viongozi wazuri na tuna mashabiki wazuri, mashabiki wenye kujua mpira. Tushikamane hivi hivi, mpira ndo unavyotakiwa, na ndio maana tunapewa tuzo ya mashabiki bora, sababu tunaujua mpira. Lakini wenzetu wanaoimba nyuma mwiko kila siku, hatuwataki bodi ya ligi. Wewe umtaki bodi ya ligi, umemweka wewe, umemchagua wewe. Karia aachwe, amaliza miaka yake, sasa ndo mkamchague tena, msimpe. Mmeelewa vizuri? Kama ukamchagua, tumemchagua sisi wenyewe. Leo namwambia umtaki, nipe vigezo, una kisa mechi imegairishwa, wakati sisi mlitupiga. Leo mzee wa ungo naongea hivi kwa sababu gani? Nina jazba, wanatuumiza.
Haji Manara amesema kwamba yuko tayari kusimamia suala la kuchangisha pesa ili waende kwenye nanilia za Kafu na kesi ya Kafu, wapeleke kesi Kafu.
Wapeleke, unasikia vizuri? Wapeleke kesi kasi, wapeleke kesi kafu, wapeleke na FIFA, mechi itachezwa. Hicho kitu nakwambia cha sababu cha kwanza, Yanga na makosa zaidi ya 10. Maana yake bodi imebadilisha pale hakuingia kabisa mchezo, hajaingia refa, hajaingia mtu yoyote. Pointi 3 tunapewaje? Sheria ya mpira unajua, Misri nenda. Al Ahly kanyimwa pointi 3 marefa hapo uwanjani. Zamalek anapigiwa filimbi papa, pointi 3, chukua magoli 3, mechi imeondoka. Leo unahitaji pointi 3 kwa mechi ipi ulioenda? Umeishia nje, unakuwaonesha ufahari nini wachezaji wako wakalisha kwenye magari. Hata Simba magari yao yanayo, Shabalala magari zaidi ya 10.
Okay, sawa, shukrani sana.
Nashukuru.
Naomba njia.